Habari za wakati huu mtazamaji wa J&R Mtita TV. Mimi naitwa Babu Ali. Pointi ya msingi kabla ya yote, fanya kusubscribe ili wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Na pia tufollow kwenye Instagram kama @jrmtitatv. Taarifa ambazo zipo sasa hivi ni kuhusiana na kocha wa Yanga Nabi amerejea kazini akitokea Ubelgiji, na jamaa amekuwa mbogo akitaka kuona maandalizi ya mchezo ujao wa Ligi ya Mabingwa unakuwa na tija. Lakini shirikisho la soka Afrika CAF limemteua mwamuzi wa kombe la dunia kuhukumu mechi ya Yanga dhidi ya Alhilal ya Sudan. CAF imeshapanga waamuzi wa mechi zote mbili za timu hizo, ukiwemo wa kwanza utakaopigwa kwa Mkapa Oktoba 8 utakaochezeshwa na Wanyarwanda, huku ile ya marudiano itahukumiwa na refa aliyekuwepo kwenye orodha fainali za kombe la dunia 2022 zitakazofanyika Qatar. Kwa mujibu wa CAF, waamuzi wa mchezo wa kwanza wote watatokea Rwanda wakiongozwa na Samuel Owikunda, huku Mutiyimana Dieudonné na Karangwa Justin wakiwa pembeni na mezani akiwa Hakizimana Louis. Kwa mchezo wa marudiano utakaopigwa wiki moja baadaye, mwamuzi wa kati atakuwa ni Bamlak Tesema Weyesa ambaye yumo katika orodha ya waamuzi wa 8 kutoka Afrika waliotajwa kuchezesha michezo ya fainali ya kombe la dunia 2022 zitakazofanyika nchini Qatar. Uteuzi wa Bamlak unaweza kuwa ni nafuu kubwa sana kwa klabu ya Yanga kutokana na umakini wa mwamuzi huyo aliyejijengea heshima kubwa ya kusimama vyema katika kazi yake. Alhilal tayari imeshaondoka nchini Sudan na kutua jijini Lubumbashi, DRC Congo, ikiwa kambi fupi ya maandalizi kabla ya kuja nchini kuanza kupambana na Yanga, na ikiwa hapo itacheza kirafiki dhidi ya klabu kubwa kule nchini Congo inafahamika kama TP Mazembe. Mchezo huu umekuwa na presha kubwa sana kwa timu zote mbili, na mchezo ambao umekuwa ukiangaliwa kwa ukubwa sana na mashabiki wa soka kutoka hapa nyumbani Tanzania. Tunasubiria zaidi hiyo Oktoba 8, nani atapigwa pale kwa Mkapa, lakini pia mechi ya marudiano nani pia ataweza kupigwa. Pointi ya msingi ni kuendelea kutufuatilia kupitia J&R Mtita TV kukuletea zaidi taarifa kuhusiana kabla kuchezwa kwa mchezo huu. Tufollow kwenye Instagram kama @jrmtitatv na pia subscribe kupitia YouTube channel yetu. Hapo chini kuna button nyekundu ya kengele, gusa hapo ili wa kwanza kupata taarifa zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Mimi naitwa Babu Ali, niko na Adam Almas, kila kitu kipo under control today, na tunapewa udhamini mkubwa sana na J&R Mtita Unisex Saloon, ambao hawa ni mabingwa wa kutoa huduma safi za saluni. Wanapatikana Buguruni Rozana, mkabala na kota za polisi, Mtoni kwa Azizi Ali, Temeke Sudani pale kona ya kwenda Tandika, Mikwambe Kigamboni na Kibada Kigamboni. Time ni kuanzia saa 2 kamili za asubuhi mpaka 4 kamili za usiku. Huduma zinakuwa zinapatikana na kila siku katika wiki saluni zinakuwa wazi. Wafollow kupitia ukurasa wa Instagram kama @officialjrmtita_unisex.
J&R Mtita Unisex Saloon. Tunanyoa nywele mitindo yote kwa gharama ya shilingi 2000 tu. Tunafanya scrub kwa shilingi 2000 tu. Tunasokota dread, tunaosha miguu, tunaweka magic, wave, black, bleach, facial na tunapamba maharusi. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama yetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi J&R Mtita Unisex Saloon kupitia 0745 884 112. Wote tunawakaribisha.